رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله tutaanza kama ada kusoma kitabu chetu Safinatun Naja, na masala tutakayoyasoma leo ni al-awqatu allati tahrumu as-salatu fiha, as-salatu allati laysa laha sababun mutaqaddimun wala muqarinun. Lakini kabla kusoma hizi, someni za jana.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Awqatu salati, nyakati za swala. Khamsun, ni tano. Awwal waqti dhuhri, mwanzo wa wakati wa dhuhuri. Zawalu shamsi, ni kupinduka jua. Wa akhiruhu, na mwisho wake. Masiru dhilli shay'i, ni kuwa kivuli cha kitu. Mithlahu, mfano wake. Ghaira dhilli istiwa'i, kisichokuwa kivuli cha kulingana. Wa awwal waqti al-asri, na mwanzo wakati wa alasiri. Idha sara dhillu kulli shay, zama ikiwa kivuli cha kila kitu. Mithlahu, mfano wake. Wazada qalilan, na kikazidi kidogo. Wa akhiruhu, na mwisho wake. Ghurubu shamsi, ni kuzama jua. Wa awwal waqti al-maghribi, na mwanzo wakati wa magharibi. Ghurubu shamsi, ni kutwa jua. Wa akhiruhu, na mwisho wake. Ghurubu shafaqi al-ahmari, ni kutwa mawingu mekundu. Wa awwal waqti al-ishai, na mwanzo wakati wa isha. Ghurubu shafaqi al-ahmari, ni kutwa mawingu mekundu. Wa akhiruhu, na mwisho wake. Tuluu al-fajri sadiqi, ni kutokea alfajiri ya ukweli. Wa awwal waqti subhi, na mwanzo wakati wa asubuhi. Tuluu al-fajri sadiqi, ni kutokea alfajiri ya ukweli. Wa akhiruhu, na mwisho wake. Tuluu shamsi, ni kutokea jua. Al-ashfaqu, mawingu, thalathatun, matatu. Ahmaru, nyekundu, wa asfaru, na rangi ya abyadu, na nyeupe. Al-ahmaru, nyekundu, maghribun, magharibi, wal asfaru, na rangi ya manjano, wal abyadu, na rangi nyeupe, ishaqun, ishaq. Wa yundabu, na kwasuniwa, taakhiru salati al-isha, sala ya isha, ila an yaghiba shafaq al-asfar, mpaka
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Tahrumu salatu allati, ya waharamu swala ambayo laisa laha sababun, haina sababu, mutaqaddimun, yenye kutangulia, wala muqarinun, wala sababu yenye kukutana, Fi khamsati awqatin, katika nyakati tano. Inda tului shamsi, wakati wa kutokea jua, hatta tartafia, mpaka liangatike, qadra rumhin, kiasi cha uti wa fumo. Wa inda alistiwai, na wakati wa kulingana jua, fi ghairi yaumi aljumuati, katika isiyokuwa siku ya Ijumaa, hatta tazula, mpaka lipinduke jua hilo. Wa inda alisfirari, na wakati wa kuwa mandano, hatta taghruba, mpaka lizame. Wa baada salati al-ishi, wa baada salati al-asri, na baada ya salati al-asri, hatta taghruba, mpaka lizame. Faslun, hiki ni kigawanyo. Tahrumu salatu, ya waharamu swala, allati, swala ambayo laisa laha sababun, haina sababu yoyote, mutaqaddimun, yenye kutangulia, wala muqarinun, wala yenye kukutana, fi khamsati awqatin, katika nyakati tano. Inda tului shamsi, wakati wa kutokea jua, hatta tartafia, mpaka liangatike, qadra rumhin, kiasi cha uti wa fumo. Wa inda alistiwai, na wakati wa kulingana, fi ghairi yaumi aljumuati, katika isiyokuwa siku ya Ijumaa, hatta tazula, mpaka lipinduke hilo jua. Wa inda alisfirari, na wakati wa kuwa mandano, hatta taghruba, mpaka lizame hilo jua. Wa baada salati subhi, na baada ya swala ya asubuhi, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka litokee jua. Wa baada salati al-asri, na baada ya swala ya alasiri, hatta taghruba, mpaka lizame. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Tahrumu salatu, ya haramu sala, allati, ambayo kwamba laisa laha sababun, haina sababu yoyote, mutaqaddimun, yenye kutangulia, wala muqarinun, wala yenye kukutana, fi khamsati awqati, katika nyakati tano. Inda tului shamsi, wakati wa kuchomoza jua, hata tartafia, mpaka liangatike, qadra rumhi, kiasi cha uti wa fumo, wa inda listiwai, na wakati wa kulingana, fi ghairi yaumi ljumuati, katika isiyokuwa siku ya Ijumaa, hata tazula, mpaka lipinduke, wa inda lisfirari, na wakati wa kuwa manjano, hata taghruba, mpaka lizame, wa baada salati subhi, na baada ya swala ya asubuhi, hata tatlua shamsu, mpaka lichomoze jua, wa baada salati al-asri, na baada ya swala ya asiri, hata taghruba, mpaka lizame.
Soma tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Tahrumu salatu, ya haramu swala, allati, ambayo kwamba laisa laha sababun, haina sababu yoyote, mutaqaddimun, yenye kutangulia, wala muqarinun, wala yenye kukutana, fi khamsati awqati, katika nyakati tano. Inda tului shamsi, wakati wa kuchomoza jua, hata tartafia, mpaka liangatike, qadra rumhi, kiasi cha uti wa fumo, wa inda listiwai, na wakati wa kulingana, fi ghairi yaumi ljumuati, katika isiyokuwa siku ya Ijumaa, hata tazula, mpaka lipinduke, wa inda lisfirari, na wakati wa kuwa manjano, hata taghruba, mpaka lizame, wa baada salati subhi, na baada ya swala ya asubuhi, hata tatlua shamsu, mpaka lichomoze jua, wa baada salati al-asri, na baada ya swala ya asiri, hata taghruba, mpaka lizame.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Tahrumu salatu, ya waharamu swala, allati, ambayo laisa laha sababun mutaqaddimun, haina sababu yenye kutangulia, wala muqarinun, wala sababu yenye kukutana, fi khamsati awqatin, katika nyakati tano. Jana katika darsa yetu tulikuwa tukisoma zile awqatu salati, nyakati za swala. Tulisoma salatu wakati wa dhuhuri, wakati wa alasiri, maghrib, ishai na alfajiri, kuingia kwake na kutoka kwake. Lakini kuna nyakati tano ni haramu mtu kuswali. Ni haramu mtu kuswali swala ambayo haina sababu, au kuswali swala ambayo inayo sababu lakini sababu yake imechelewa. Ikiwa hiyo swala wataka kuiswali ina sababu iliyotangulia au ina sababu iliyokutana, hiyo swala waweza ukaiswali saa yoyote wakati wowote. Ni haramu kuswali swala ambayo ni haramu katika hizi nyakati tano ambazo tunazungumza hivi sasa. Ni haramu katika hizi nyakati tano kuswali swala ambayo haina sababu yoyote. Tufahamiana? Haina sababu yoyote, umeamua tu kuswali, au inayo sababu lakini sababu yenyewe imechelewa. Tufahamiana? Hufai kuiswali. Lakini ikiwa hiyo swala unataka kuiswali inayo sababu iliyotangulia, au hiyo swala unaotaka kuiswali ina sababu iliyokutana, waweza ukaiswali hata kama ni katika hizi nyakati tano ambazo tutazisoma hivi sasa. Swala ambayo sababu yake huwa imetangulia ni ipi? Ambayo sababu yake imekutana ni ipi? Ambayo sababu yake imechelewa ni ipi? Na ambayo haina sababu kabisa ni ipi? Swala ambayo naanza na hizo mimi. Swala ambayo ina sababu iliyochelewa, swala ambayo ina sababu iliyotangulia, tuanze na hiyo. Swala ambayo ina sababu iliyotangulia ni kwa mfano mtu alipa swala, hukuiswali alfajiri, umpitikiwa, ulipoamka ikawa ni moja katika zile nyakati ambazo ni haramu kuswali, utaiswali. Kwa nini utaiswali? Kwa sababu hiyo swala ni alfaita, imekufutu, sababu yake imetangulia. Swala ya nadhiri, umeweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipa kitu fulani, Mwenyezi Mungu akinijalia somo fulani, nikilielewa nitaswali rakaa mbili. Waweza hizo rakaa mbili kuziswali katika ule wakati ambao ni haramu kuswali swala, kwa sababu swala ya nadhiri ni swala ambayo wakati wake umetangulia. Ile nadhiri imetangulia ikaja swala, sawa. Ile alfajiri imetangulia ndio ukaja ukafanya nini? Ukaswali. Tahiyatul masjid, tahiyatul masjid ni katika swala ambayo uweza ukaiswali wakati wowote, kwa sababu sababu yake nini? Ni mutaqaddim, waingia kusalimia msikiti. Sunnatul wudhui ni sunna mtu akitawadhi aswali rakaa ngapi? Mbili. Wakati wowote ukitawadhi, hata kama ni katika zile nyakati ambazo tahrumu salatu fiha. Hizi ni baadhi ya zile swala ambazo tumesema sababu zake ni mutaqaddim. Hizi waweza ukaziswali masaa 24, waweza ukaziswali hata kama ni ule wakati ambao tahrumu salatu fiha, waweza ukaziswali. Sio kama tumefahamiana mpaka hapo. Miongoni mwa swala ambazo kwamba sababu yake ni mutaqaddim ni kama salatu janaza, kuswalia jeneza. Kwa mfano, baada ya kuswalia alasiri hufai kuswali swala nyingine yoyote katika zile nyakati za kuzungumza, lakini jeneza waweza ukaiswali kwa sababu ni katika swala ambayo kwamba sababu yake ni mutaqaddim.
Swala ambayo sababu yake, kwanza tumeelewa swala ambayo sababu yake ni mutaqaddim, na tumesema unaweza ukaiswali wakati wowote hata kama ni hizi nyakati tano tutakazozungumza. Swala ambayo sababu yake ni muqarin, ambayo sababu yake imekutana, ambapo hii inayokutana pia nayo unaweza ukaiswali wakati wowote. Swala ambayo wakati wake ni muqarin ni kama istisqa, swala ya kuomba mvua. Swala ya kuomba mvua, watu wameketi, hakuna mvua, mifugo wafa, tukaamua tuswali swalatul istisqa. Mwaweza mkaiswali hata kama ni wakati ambao ni katika zile nyakati ambazo kwamba tutazizungumza, waweza ukaiswali, kwa sababu ile swala unayoswali imekutana na sababu. Sababu yenyewe ni kuomba nini? Kuomba mvua. Swala ya kusufu, jua limeshikwa, lakini jua limeshikwa baada al-asri, na tumetangulia kusema baada al-asri mtu hafai kuswali swala yoyote. Hatutoswali, tutaswali, kwa sababu tuna ile swala imepambana na ile sababu ambayo sababu yenyewe ni ile jua kufanya nini? Kushikwa. Na swala nyinginezo, lakini hizi ni baadhi ya zile swala ambazo zina sababu muqarin. Kwa hiyo tuna swala ambazo sababu yake ni mutaqaddim na tuna swala ambazo sababu yake ni muqarin. Hizi ambazo ni mutaqaddim na hizi ambazo ni muqarin waweza ukaziswali wakati wowote. Swala ambazo hufai kuziswali katika hizi nyakati tano ni swala ambayo haina sababu yoyote, mimi najisikia tu kuswali. Sawa, hii ni siku hiyo imani imepanda, sasa wataka kuziangusha zile swala, ni imani yako impanda baada ya asri. Tofahamiana, hufai kuswali sunna yoyote, kwa sababu hiyo swala unayoswali ni swala ambayo haina sababu yoyote. Tofahamiana ya shabab? Na mfano wake, swala ambayo ina sababu ya kuchelewa, ambayo pia nayo hufai kuiswali katika hizi nyakati, ni kama swalatul istikhara. Ni kama salatul istikhara. Unajua salatul istikhara? Salatul istikhara ni swala ya kumshauri Mwenyezi Mungu. Kwa mfano utaka kuoa, kwa mfano mtu ataka kuolewa, kwa mfano ataka kununua mahali, mtu ataswali swala ya kumshauri Mwenyezi Mungu, ataswali rakaa mbili, kisha kuna dua Mtume ametufundisha, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika, mpaka mwisho, in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi ma'ashi wa nini wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu, mpaka mwisho ile dua. Inaitwa salatul istikhara. Salatul istikhara sababu yake ni mutaakhir. Swala yatangulia, kisha ile sababu ya kumshauri Mwenyezi Mungu yafanya nini? Yachelewa. Kwa hivyo salatul istikhara waweza ukaiswali, lakini katika hizi nyakati tano ambazo tutazisoma hufai kuiswali. Rak'atay al-ihram, rak'atay al-ihram, zile mtu ambaye yuenda hija akivaa zile nguo mbili zile za ihramu, zile kibora zile, ni sunna zile nguo wakati mtu wazivaa awe ametawadhi, na baada ya kuvaa zile nguo akishakuhirimia ni sunna swali rakaa mbili. Mambo ya haji hayo ni sunna. Basi hizi rakaa mbili za haji hizi hafai mtu kuziswali katika hizi nyakati tano, kwa sababu zile rakaata ile ihrami ni swala ambayo kwamba ina nini? Ni swala ambayo ina sababu. Sababu yake ni hija, lakini sababu yenyewe imefanya nini? Imechelewa. Hiyo hija imechelewa. Wewe watanguliza kuswali rakaa mbili kisha hija baadaye. Kwa hivyo tumetaja sampuli ngapi za swala? Tumetaja sampuli nne. Swala ambayo kwamba ina sababu mutaqaddim, swala ambayo ina sababu muqarin, tumesema ukaiswali swala wakati wowote.
Swala ambayo ina sababu mutaakhir na swala ambayo haina sababu kabisa, tumesema huwezi kuiswali katika hizi nyakati tano. Tuko hadhir shabab? Faslun, hiki ni kigawanyo. Tahrumu salatu, ya waharamu swala, allati ambayo laisa laha, haina swala hiyo, sababu mutaqaddimun, sababu yenye kutangulia, wala muqarinun, wala sababu yenye kukutana, fi khamsati awqatin, katika nyakati tano. Wakati wa kwanza, inda tului shams, wakati wa kutokea jua, hata tartafia, mpaka liangatike, qadra rumhin, kiasi cha uti wa fumo. Huu ndio wakati wa kwanza. Inda irtifai shamsi, inda tului shamsi, wakati wa jua kutokea. Jana tulizungumza wakati wa alfajiri, tukasema alfajiri yaanza min tului alfajri sadiqi ila tului shams. Wakumbuka alfajiri yaanzia kuanzia alfajru sadiq mpaka jua kutokea. Pale jua linapoanza kutoka, jua linapoanza kutoka pale takriban kama dakika 75 baada ya kuswali alfajiri, au kuanzia wakati wa alfajiri kuingia mpaka kutoka jua takriban kama dakika 75. Pale jua likianza kutoka hufai kuswali swala yoyote, ila zile ambazo tumesema zina sababu ya sababu ya kukutana au sababu ya kutangulia, si ndio? Swala nyingine wakati huo huwezi kuswali hata tartafia qadra rum'in, ni mpaka lile jua liangatike, manake lipande kiasi cha uti wa fumo. Uti wa fumo kwa siku hizi ni lile jua likitoka ulingojee daraja 4. Lile jua likisha kutoka, haswa kwa watu ambao wako maeneo ya bahari waliona lile jua linapotoka. Lile jua likianza kutoka walingojea daraja 4. Daraja 4 kwa sasa ni dakika 16. Daraja 4 kwa sasa ni dakika ngapi? 16. Daraja 4, wakisema daraja 4 wazungumza daraja za jua. Lile jua kila likipanda huwa lina daraja yake. Wale wanaolijua kiliangalia wajua hii ni daraja gani, hii ni daraja gani, hii ni daraja gani. Kwa sisi ambao hatujui, lile jua likianza kutoka utangojea kwa dakika ngapi? 16. Baada ya dakika 16 waweza ukaswali hiyo swala ambayo wataka kuswali. Imani imeongezeka, wataka kuswali. Sasa baada ya dakika 16 wewe poromosha wewe mpaka umalize. Sijui kama tufahamana maneno. Kwa hivyo wakati wa kwanza ni huwa inda tului shamsi, wakati wa jua kutokea, hata tartafia, mpaka liangatike, qadra rumhin, kiasi cha uti wa fumo. Kwa vipimo vya dhiraa, kwa kipimo cha dhiraa, kuangatika kiasi cha uti wa fumo ni kuangatika dhiraa takriban 7. Lakini kwa sababu hatuwezi kulipima kwa dhiraa, kwa sababu hatujui zile daraja za jua, basi kwa rahisi ni dakika ngapi? 16. Jua likianza kutokea, pale likianza kutoka tu utasubiri kama una saa, dakika 16 zikimalizika, sasa utaanza kuswali ikiwa una hamu ya kuendelea kuswali. Wakati wa kwanza umeeleweka huu? Wakati wa pili, wa inda alistiwai, na wakati wa kulingana jua, fi ghairi yaumi aljumuati, katika isiyokuwa siku ya Ijumaa, hata tazula, mpaka lipinduke jua. Wakati wa pili ni huo, wa inda alistiwai, wakati wa kulingana, ule wakati ambao tulizungumza jana. Jana tulizungumza kwamba kuna ule wakati wa istiwa, lile jua kulingana sawa sawa na wewe kwa namna ambayo kwamba hakuna kivuli. Ule wakati mtu hafai kuswali hata tazula, mpaka jua kidogo lipinduke. Likianza kupinduka, yani wakati wa dhuhuri ndio umeanza kuingia, waweza ukaswali. Asema fi ghairi yaumi aljumua, isiyokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa hata kama jua liko katika ile istiwa, waweza ukaswali. Tufahamiana? Ijumaa hata kama jua liko katika nini? Istiwa, waweza ukaswali. Ama siku nyingine jua likiwa katika istiwa, huwezi kuswali mpaka lianze kupinduka, maana yake adhuhuri ianze kuingia, ndio waweza ukaswali wakati kama huo.
Wakati wa tatu, wa inda al-isfirari, wakati wa jua kuwa mandano. Wa inda al-isfirari, wakati wa jua kuwa mandano, hatta taghruba, mpaka lizame jua. Wa inda al-isfirari, wakati wa jua kuwa nini? Kuwa mandano, hatta taghruba, mpaka jua hilo litwe, mpaka jua hilo likitwa hilo jua, basi itakuwa ile wakati wa hurma, wakati wa haramu umeondoka. Jua kuwa mandano huwa ni wakati gani? Tulivyozungumza jana, jua kuwa mandano huwa ni wakati gani? Naam, ule wakati ule wa baada al-maghrib, baada ya jua kuzama, magharibi si huingia ile magharibi, huenda mpaka wakati gani? Mlisoma jana nyinyi? Naam, hatta taghruba shafaqu al-ahmar, mpaka yatokee mawingu gani? Mawingu mekundu. Sawa. Isfirari, wakati wa mandano, jana tumesoma wal asfaru ishaun, jua kuwa mandano huwa ni wakati wa isha. Wakumbuka jana katika kusoma al ashfaqu thalatha, ahmaru asfaru abyad, al ahmaru maghrib wal abyad wal asfaru isha. Sasa ule wakati ambao jua limekuwa mandano, wakati ule wewe hufai kuswali, ni mpaka ule umandano wa jua uondoke, ndio mwanadamu afanye nini? Aweza akaswali. Wa inda al-isfirari, wakati wa kuwa mandano, hatta taghruba ash-shamsu, mpaka jua lizame. Wa inda al-isfirari, huu si wakati wa ishai, kwa sababu tulizungumzia jua. Wa inda al-isfirari, wakati wa jua kuwa mandano, kabla ya kuzama jua. Naam, baada al-asri, kabla ya jua kuzama, ile jua huwa mandano. Wakati ule jua likiwa mandano, mtu hafai kuswali. Narudia tena, narejelea maneno. Wakati baada al-asri, ile jua kabla ya kuzama huwa rangi gani? Rangi ya mandano, kabla ya kuzama. Ule wakati ambao jua limekuwa mandano, mtu hafai kuswali. Mtu ambaye hajaswali salatul asri, sawa, wakati kama ule mtu ambaye hajaswali salatul asri, lile jua ambalo kwamba limefika wakati ule wa mandano ule, utaona katika sherehe yasema walau mimman lam yusalli al-asra, hata kama mtu hajaswali alasiri wakati ule asiswali mpaka jua likianza kuzama, ule umandano ukiondoka ndio mtu aswali. Kwa hivyo wakati wa tatu ni wakati wa isfiraru shamsi, ni wakati wa jua kufanya nini? Kuwa mandano, mtu afai kuswali. Wakati wa nne wa baada salati subhi, baada ya salati subhi hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua litokee. Baada salati subhi, kama hivi tumemaliza swala alfajiri, mtu kuswali swala nyingine ni mpaka jua litokee, na likitokea ni mpaka liangatike qadra rumhin. Ya mwisho wa baada salati al-asri, baada ya swala ya alasiri, hatta taghruba, mpaka jua lifanye nini? Lizame. Baada salati al-asri mtu hafai kuswali swala nyingine ambayo haina sababu au swala yenye sababu yenye kuchelewa, ni mpaka jua lizame, mpaka umandano uondoke, ndio mtu aweza kafanya nini? Aweza akaswali. Hizi ndizo ambazo kwamba leo tumezisoma. Pengine kuna mtu ana swali yoyote? Naam, Jambia.
Ustadhi, juzi alfajiri salati subhi, kuna mmoja baada ya kumaliza kuswali akasimama kando akaswali rakaa mbili. Mimi nikamuuliza, mbona baada ya salamu haswali sunna? Akasema iko hadithi Mtume aliwahi kuswali qadhaa ya rakaa mbili ambazo kabla ya alfajiri. Kwa baada ya kupiga salamu, yeye asema hadithi hiyo ndio ameitumia kama alivyofanya Mtume kwenda kulipa zile rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri. Je, hili jambo likoje?
Ulimuuliza pengine hiyo hadithi iko wapi?
Sikumuuliza.
Basi tuiangalie, huyo mtu yapatikana, muulize hiyo hadithi iko wapi.
Kapatikana.
Sasa tusizungumze kabla hatujafanya nini, hatujaiona hiyo hadithi. Tukishakuiona hiyo hadithi, hata darasa ya kesho pia tutaizungumza. Barakallahu fik. Inshallah tusome tena hizo.
Kwamba laisa laha sababun, haina sababu yoyote, mutaqaddimun, iliyotangulia, wala muqarinun, wala iliyokutana, fi khamsati awqati, katika nyakati tano, inda tului shamsi, wakati wa kuchomoza jua, hata tartafia, mpaka liangatike, qadra rumhin, kiasi cha uti wa fumo, wa inda listiwai, na wakati wa kulingana, fi ghairi yaumi ljumaati, katika isiyokuwa siku ya Ijumaa, hata tazula, mpaka lipenduke, wa inda lisfirari, na wakati wa kuwa manjano, hata taghriba, mpaka lizame, wa baada salati subhi, na baada ya sala ya subuhi, hata tatlua shamsu, mpaka lichomoze jua, wa baada salati lasri, na baada ya sala ya asri, hata taghruba, mpaka lizame.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.